Mama uno yabukula inamba mubakhaye abakhaye mwikhala alala mpare liparo Ida ufwe yabukula inamba. Mama Ida.
Sawa sawa.
Asante sana, asante sana.
Thank you, thank you. Thank you.
Asante sana. Asante sana wakina mama. Nimeshukuru sana siku ya leo, kwa hakika ni siku ya birthday yangu. Kwa hivyo nimefurahi sana nikiwaona mnakuja kusherehekea nami siku yangu ya birthday. Birthday si jambo rahisi, na kila mmoja wetu kuna birthday yake. Wengine wanasherehekea, wengine wanafikiria ni kawaida. Kama unafikiria ni kawaida, kwenda uliza mama yako ilikuwaje? Eh? Enda uliza nani? Ilikuwaje? Atakwambia you are just a miracle child. Sikujua kama ningeweza kuzaa, ilikuwa chungu ya ajabu. Lakini mara nyingi tunasherehekea mwenye birthday, tunasahau yule alimzaa, si ndio? Lakini ni sawa. Kwa hivyo siku ya leo nimefurahi sana kuwaona nyinyi wote. Nilikuwa nataka nitambue, lakini nikaona kila mtu, wote ninawajua. Wale ambao siwajui ni wachache sana, na hata hawako. Yule ambaye simjui ni nani? Kuja hapa nikutambue leo. Yule simjui. Somebody that I don't know, come here. I want to see you. The person that I don't know. Yuko? Haya. Mkiangalia hapa nyuma yangu inaandikwa Happy Birthday Minpiny. Minpiny sinajulikana hiyo jina Minpiny. Yaani ni mama ya wote. Sasa yule ambaye si mtoto wangu, hebu nikuone wewe ni mtoto wa nani? Hebu njoo hapa mbele nikuone. Uniambie wewe ni mtoto wa nani? Kwa hivyo wote ni wangu. Nawakaribisha nyinyi hapa nikijua nakaribisha watoto wangu. Kuna wakubwa, kuna wadogo, lakini wote ni wangu. Siku ya birthday inakuwaga siku ya furaha. Kwa hivyo ningependa mkuwe na furaha. Najua hii ndio birthday ya kwanza ambayo tunakuwa naye after baba. Kama baba angekuweko ingekuwa tofauti. Lakini tunamwombea mema, Mungu aweke roho yake pazuri huko peponi. Na Mungu ameshasikia na kweli ameingia. Na sisi ambaye tumebaki tufuate njia zake ya kutembea. Kibra ilikuwa inaitwa ni bedroom ya baba, si ndio? Yaani alikuwa anapenda Kibra sana. Siasa yake Nairobi alianzia Kibra. Alikuwa anapenda sana. Na wengi wamekuja, wengine wameenda. Na sasa nyinyi watu wa Kibra mnakuja na mambo ingine. Mnaniambia mtoto wa simba ni simba. Mkiamua mimi sina habari. Mkiamua mimi sina habari. Lakini namweka kwa mkononi mwenu. Kwanza kabisa ni wale viongozi wa Kibra. Nimeweka kwa mkononi mwenu. Bwana Spika, Mama Catherine Lawi, nani amebaki?
Ochieng Jera, Ajek, Rose, Rose. Nyinyi wote ambao wako hapa, nyinyi ambao mko hapa, nimewaacha mtoto wangu kwa mkono wenu. Nyinyi ambao mko hapa, nimewapatia mtoto wangu. Kitu gani tena mnataka? Nimeacha mkononi mwenu nyakano nyathini awe lwetu. Ka gimoro gware ni. Huh? Moko chung piny ka. Jomoko chung piny. Wengine wasimame. Rinda mbele. Nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele.
Michael Mwakele mokwongo.
Nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele, nimewapatia mtoto wangu. Mlinde, mfundishe, Mkumbushe, kwa sababu kuna wengi wenu ambao walianza na baba miaka 1992. 1992. Show him the way so that he walks the right way, does the right thing. Huh? Mfanye siasa ile clean. Si siasa ya matusi, si siasa ya kugombana, si siasa ya kupiga watu. Clean. Clean. Convince people with your words.
Yes.
Convince people with, convince them with what you can do for them. And wachia.
Thank you, mama. Utalinda mtoto vizuri.
As you know now, you know I've done many things, even in Nairobi here. But I don't want to boast of what I've done to different groups, to different people. But today, as I stand here, I'm the permanent representative of United Nations Environmental Program, au kwa kifupi UNEP. Hiyo kazi ya UNEP ni kazi ya ambassador. Mimi ni ambassador wa Kenya kwa UNEP. Si ndio? Ni kazi muhimu sana. Nimekuwa civil servant. Civil servant mara nyingi they are not politicians, they are not campaigners, they are civil servants, and I know that. But because ile mambo tulikuwa naye zamani ambayo mnekuja, bado nyinyi ni watu wetu, si ndio? But you know that I will not be going out to campaign and to do all these things because of my position. Mimi nikisema kitu nasema kitu ya kweli. Nikiwaambia mwache ugomvi, hiyo ni ya kweli. Nikiwaambia mwache matusi, hiyo ni ya kweli. You love one another just the way you used to be. Watu wa Kibra, you are Nairobians. Nyinyi ni watu wa Nairobi. Hakuna mambo ingine. Kwa hivyo nimewakaribisha, nimefurahi sana kwa sababu mnakuja kuniwish happy birthday. Najua huu mwaka mpaka next year 24th of August itakuwa nywee, kwa sababu I've been wished well, si ndio? Si ndio? Itakuwa nywee, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini kabla sijamaliza, niko na wageni wengi hapa ambaye ningependa kuwatambua.
Si wote nitataka waongee, lakini naweza kuwatambua. Kwanza nataka kutambua wacha nianze na Jared. Huh? Sibiro.